Hakika shangwe limeibuka tena kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupata ushindi mnono hii siku ya leo wa jumla ya goli 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wamepata ushindi huo mkubwa huku John Raphael Bocco akitupia magoli matatu pamoja na Shomari Kapombe akigongelea msumari wa 4 na kutimiza jumla ya goli 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kusema ya kwamba hii ndiyo Simba ambayo yeye anaijua. Simba wameweza kurejea upya. Simba wamekuja na moto mkali kwelikweli, ambapo mpaka hivi sasa Simba anaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya ushindi wa hii siku ya leo. Ahmed Ally amesema ya kwamba watahakikisha wanaendelea kukaa kileleni mpaka pale ambapo watatwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Mara baada ya kukosa ubingwa msimu uliopita, Simba wanasema ya kwamba lengo lao kubwa hivi sasa ni kuweza kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, na hivyo basi wanahitaji kuendelea kushinda michezo mingi ili kuweza kujihakikishia kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini hii siku leo tumeweza kumshuhudia pia mchezaji Clatous Chota Chama kwa mara ya kwanza mara baada ya kufungiwa michezo mitatu na TFF. Basi hii siku leo ameweza kurejea na kutoa jumla ya assist 2 kwenye mchezo wa hii siku ya leo. Lakini pia mchezaji John Raphael Bocco ambaye hajaonekana kwenye michezo mingi ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, hii siku ya leo ameweza kurejea na kuweza kuwapatia Simba Sports Club jumla ya magoli matatu. Hii ni hat-trick yake ya kwanza kabisa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. John Raphael Bocco amerudi na moto mkali kweli kweli, tunaweza tukasema hivyo. Unadhani Simba Sports Club atatwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe basi utafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi.